Sanaa na michezo, baadhi ya mafanikio ni kutolewa mikopo kwa awamu mbili yenye thamani ya shilingi bilioni 1.07 kwa wasanii wadau 45 katika tasnia ya utamaduni na sanaa. Aidha, serikali imeratibu matamasha mbalimbali yenye lengo la kudumisha urithi wa Tanzania. Baadhi ya mafanikio mengine ambayo yamepatikana ni pamoja na timu ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors ilifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu na kuiweka nchi yetu kwenye orodha timu 10 bora za duniani, na timu za taifa za wanawake Serengeti Girls kushiriki fainali ya kombe la dunia nchini India na kufika hatua ya robo fainali mwezi Oktoba 2022. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na nchi kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 44 shirikisho la mpira wa miguu CAF ambayo imefanyika hapa nchini. Mafanikio mengine yaliyopatikana kwa namna ya pekee kabisa, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake timu zetu katika michezo ya kimataifa kwa kununua kila goli linalofungwa na timu zetu zinapokuwa katika mashindano ya kimataifa, ambapo kutokana na juhudi hizo timu ya Simba imepata shilingi milioni 55 na timu ya Yanga imepata shilingi milioni 135. Yanga oye! Vile vile napenda kutoa pongezi kwa klabu ya Simba kwa kuendelea kufanya vizuri kimataifa ambapo imefika hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa. Aidha, kwa kipekee kabisa napenda kuipongeza timu ya Yanga kwa kufika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kutoa mfungaji bora na kipa bora. Mfungaji bora alikuwa Mayele na kipa bora alikuwa Diarra. Hakika timu ya Simba mna mengi pia kujifunza kutoka timu ya Yanga, na timu zingine zijifunze ili mwaka kesho tuwe na timu nyingi zinazofanya vizuri kama Simba na Yanga walivyofanya mwaka huu.